J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sasa bwana, nipo na Mchome Mapovu hapa, shabiki wa Simba Sports Club mnyama, na unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Mimi naitwa Christopher Beda mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Kirasikiwea. Twende sawa tupate mawili matatu juu ya kile ambacho kimetokea ndani ya siku hizi mbili, ambapo Young Africans kile ambacho walikihitaji kimeweza kutimia. Sasa viongozi wamejiuzulu na mechi inapangwa tarehe 25. Yanga wapo tayari kuingiza timu. Yeye kama shabiki wa Simba anazungumza nini? Twende sawa tukamsikilize.
Mtaani tunaonekana mashabiki hanangwa.
Nilimsikia mzee Kamwe alisema naye baba Kamwe.
Ashaambia acha kuwapotesha watu, acha kuwapotosha, dabi haipo, acha kuwapotosha. Yaani kuna mashabiki wenye akili hawezi wakaunga mkono kile kilichokuwa kinafanywa. Haya, kiko wapi? Suseni, silete timu. Maana mimi sina mamlaka ya kusema tususe watu wakasusa ama tulete watu wakaleta, si ndio? Wenye mamlaka ni wao. Tususe ama tulete timu yako mikononi mwao. Lakini mimi nawashauri, Yanga hawezi kuwa bingwa bila kumkaba nani? Mpanzu. Mleteni huyo Mpanzu sasa tarehe 25.
Mpanzu ana moto.
Mleteni sasa Mpanzu tarehe 25.
Ana balaa lake yule.
Ana balaa wapi? Mpanzu dakika 180 na Berkane ana on target.
Si mechi ngumu hiyo.
Mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi ngumu. Kwa Berkane ni wagumu kuliko Yanga.
Inawezekana.
Sobutu, sobutu. Yule Kamara Yanga pale wanao kama wanne. Yule Kamara yule wa pale. Khalid Aucho, yani Kamara anaingia mara tatu. Sasa Khalid Aucho yuko fiti, Khalid Aucho anataka mkataba mpya. Chama anataka mkataba mpya. Wachezaji pale lazima waonyeshe kiwango kikubwa. Kwa hiyo haitokuwa dabi nyepesi sana kwa upande wetu. Mpanzu ni mzurulaji na ataendelea kuzurura hadi tarehe 25. Tunza maneno yangu.
Na vipi sasa, kuna waambiaje mashabiki ambao walianza safari kutoka mikoani kuja kushuhudia dabi tarehe 15?
Sio mbali, si siku 10 tu. Sio siku nyingi, waendelee kukaa guest kama wanafamilia, wakakae kwa ndugu zao hadi tarehe 25, maisha yaendelee. No way out. Huwezi kuikimbia Yanga, huwezi.
Lakini mbona nyie Simba mmekuwa ni watu tunasema ni watu wanganyifu danganyifu, hasa kwa swala zima la mashabiki, sio waaminifu kwa mashabiki zenu.
Yaani si ndio maana nimekwambia media department ina shida. Ile media ile, yani wale sio ndio inaitwa hivyo. Yaani kile kitengo cha habari cha Simba kina shida. Na mimi nadhani marekebisho yangeanzia pale.
Hiyo ndio media department pia hiyo.
Ndio inaitwa wengi
Na Ahmed Ally ndiye mkuu wa kitengo cha habari tena.
kwa inabidi sasa pale irekebishwe. Ikishindikana hata huyo mkuu mwenyewe apigwe chini, waandaliwe watu wenye kuelewa wanachokifanya. Unajua unaweza ukaletewa taarifa na viongozi. Wewe kama media department lazima mkae chini muichakate ile taarifa.
Wewe huoni watu wanamsifia Ahmed Ally kwamba anafanya kazi kubwa ndani ya Simba?
Yule jamaa anaongea vizuri, so anafanya kazi nzuri. Kuna kuongea vizuri na kufanya kazi nzuri. Media department, Ahmed Ally anajiongoza mwenyewe pale, anafanya mambo yake mwenyewe, anapost kwenye peji yake. Lakini kwenye swala la peji ya klabu, sawa, lazima mkae watu kwa pamoja mjadiliane. Wewe niambie, ile barua ya wizara kweli walijadiliana wale? Na kama wamejadiliana, yale ndo maamuzi ya media department ya timu kubwa kama Simba. Haya, ile barua ya hatuchezi mchezo tofauti na dabi ya tarehe 15, ina maana media department walishauriana kweli? Na yale ndo maamuzi yao. Inafikirisha sana shekhe.
Sawa Mchome, sasa turudi katika mchezo siku ya tarehe 25. Kama unavyofahamu Young Africans sasa wako tayari. Naona saizi promo ndogo ndogo zimeanza huku mtaani. Tambo zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Lakini pia wachezaji wa Yanga ni wale wale, wachezaji wa Simba ni wale wale. Twende sasa kimpira zaidi kwa namna ambavyo unatazama mchezo. Pengine kuna timu inaweza kapunguza morali kutokana na kile ambacho kilitokea.
Yaani tayari morali ishahama. Morali imehamia kwa Yanga, na kitu ambacho kitakachotukosti ni kwenda kucheza na Yanga mwenye mzuka, alafu kombe litakuwa uwanjani. Owe. Hatari hiyo. Kwa hiyo hii mechi ishaisha ndugu yangu. Hii mechi imeisha. Tujipange na msimu ujao inshallah. Mungu akitia kheri, freshi, lakini mechi ni ngumu sana kwa upande wetu.
Sawa, la mwisho. Kuna jambo hapa lipo.
Wale ambao viongozi ambao wametolewa, kuna Mguto pamoja na Almas Kasongo. Siku zote tunaambiwa kwamba hata kama mtu akikosea basi msamehe, kitaka kidini mambo yapo hivyo. Sasa kwa saizi huoni kwamba tunaweka kwenye mazingira magumu Almas Kasongo pamoja na Mguto? Sasa wanaenda wapi? Familia ilikuwa inawategemea kupitia kazi ile.
Nisikilize, unapofanya kosa ina depend na aina ya kosa la msamaha. Lakini makosa yao yalikuwa ni endelevu na ya kujirudia rudia. Nakupa mfano, kamati ya masaa 72 ina uwezo wa kuamua, si ndio? Marefu amekosea, marefu amepatia, si ndio? Kwa kushirikiana na katibu mkuu wa TFF. Kamati ya masaa 72, umeelewa? Kupitia Almas Kasongo, wale ndio wanapanga ratiba za mechi. Sio, unanielewa? Wale walienda wakaahirisha dabi. Ile sio kosa ndogo, watu wamekufa kaka. Watu wamepoteza gharama zao. Umeleta taharuki kubwa kwenye nchi. Vurugu zilikuwa zishaanza kutaka kutokea. Una haki gani ya kubaki kwenye madaraka? Wewe ungekuwa kiongozi wa mpira ungemwacha? Ni haki walichokitenda na bado mengi yanakuja. Tuvumiliane.
Unamwona nani mbele huko kwenye uongozi wa pale bodi ya ligi? CEO unamwona nani?
Sio pale.
Unamwona nani?
Sijajua, labda Ali Mayai. Ali Mayai ana uwezo wa kukava ile nafasi vizuri tu. Hansi Rafaeli. Hansi Rafaeli jamani. Hansi Rafaeli huyu mchambuzi. Hansi Rafaeli bana pale kwenye bodi ya ligi ana hadhi ya kuwa mwenyekiti wa bodi.
Hans Rafael.
Hansi Rafaeli uwezo wake wa kuendesha mambo na kuchanganua. Hansi Rafaeli uwezo wake wa kusimamia kanuni na kuzitafsiri. Kama ingewapendeza wenye kupiga kula, mimi nalipendekeza jina la Hansi Rafael Mwombeki. Kwanza itakuwa bodi inaongozwa na kijana Jiangxi.
Mtu anayejua boli.
Wata vizazi vya inaitwa Yangtze.
Young Z.
Yangtze Freshi. Kwa hiyo Hansi ana uwezo wa kutafsiri kanuni na ana uwezo kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kwa kama ingewapendeza wenye mamlaka yao, wangempa Hansi Rafael akawa kiongozi mwenyekiti wa bodi ya ligi. Pia ikishindikana Alitambele Mayai, basi CEO wa bodi ya ligi wampe Salamba,
Dominic.
Dominic Salamba. Dominic Salamba ana uwezo wa kuiongoza bodi ya ligi kwa weledi na utashi mkubwa. Kwa hiyo CEO akiwa Dominic Salamba, alafu mwenyekiti akiwa Hans. Ala. Hiyo bodi ya ligi kanuni tu kanuni, sheria tu sheria, na nawaahidi wakiwa hao watu wawili kama viongozi, watu hawatogoma, mechi haitoahirishwa, marefa watu waamua wanachojisikia. Mimi nakupa uhakika Dominic Salamba akiwa labda, yani hao watu wawili wapishane, Dominic Salamba au Hans Rafael, mmoja awe juu mwingine awe hatari hiyo. Hiyo hatari hiyo.
Mchome hivi unayesema ni ya kweli haya?
Akia Mungu, Dominic Salamba ni msomi na ni mkongwe kwenye mpira wa Tanzania. Dominic Salamba ana uwezo wa kuiongoza ile bodi ya ligi kuwa CEO au chairman. Lakini anapendeza sana Dominic Salamba akiwa CEO, mtendaji mkuu, ile nafasi inamfaa kabisa, alafu chairman awe mwana Hans Rafael.
Bwana Mchome, kuna jambo pale nakupongezaga sana. Jezi ya Simba ikitoka hata kama leo unayo. Hivi hivi alafu kuna wale ambao pengine unasemaga wale ambao malejendi wale. Unakuta wapo mbaki na zile zile.
Kaka, mimi njia pekee nayoichangia timu yangu ni kununua jezi. Alafu pia usisahau mimi na hela. Mimi na hela, mimi natoaga 150,000, 140,000 kununua jezi zitakazotoka. No matter zina muonekano gani. Lengo ni kuisupport klabu. Unajua watu wajiuliza kwa nini mimi nanunua jezi tatu na hela naitoa wapi? Jamani, kuna watu wa Marekani. Nanunua jezi kwa hisani ya watu, na hao watu wa Marekani jamani ni mashabiki wa Yanga.
Wa Marekani.
Kitoka jezi wananitumiaga hela nyingi sana. Yaani anaweza katokea mmoja akanipa $100, huyu akanipa $150, huyu akanipa $200, huyu akanipa $50. Kwa hiyo nikichanganya na $500, $1,000 ya jezi tu hiyo.
Wake kwa waume hao.
Wanawake kwa wanaume wananichangia, mashabiki wa Yanga wa Marekani. Salute akina Money King, Mills by Mina, Wakina Doni anaitwa Don TV anachangiaga pia, anipaga sana hela. Akina Rudra Maja, umeelewa, akina Masomali, na wako wengi. Yaani hapa nikiingia kwa simu kuna yule jamaa anaitwa Imran Daima Yanga. Yaani wako wengi sana watu wa Marekani wanaonisupport na wananiombea kheri niishi miaka mingi na wananipa hela. Na MCHOME na hela kwa hisani ya watu wa Marekani.
Tupe dini la mwisho tumalize.
Mimi nachoambia jamani, Simba asipoenda game ya tarehe 25 anashushwa daraja.
Agomi.
Haya, bodi ya ligi pia viongozi wao nimewatangaza. Kwa hiyo kazi ni kwenu.
Nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Mapovu amemaliza kwa namna ambavyo amemsikia kwa kile ambacho kimetokea kati ya bodi ya ligi na Young Africans. Mwisho wa siku Young Africans kile ambacho walikihitaji kimeweza kutokea, kwamba walikuwa wanahitaji haki yao itendeke na kweli haki imetendeka. Kilichobaki sasa ni mchezo tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Bado siku chache tu kuelekea dabi hiyo ya Kariakoo. Naam, kwako mdau wa soka, mwanamichezo, shabiki, unazungumza nini katika hili? Mimi nikutakia wakati mwingine mwema kabisa. Jina langu ni Chris Beda mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Unatazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia, na kuwashtua marafiki kwamba JR Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo ni sehemu pekee ya kupata habari za kimichezo na burudani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.